Kando na hayo, wafanyikazi wa jumba moja la kibiashara hapa jijini Nairobi walifanya maandamano wakilalamikia kunyanyaswa kwao na mwanakandarasi mmoja kutoka Uchina ambaye alipewa kandarasi ya ujenzi wa jumba hilo. Wafanyikazi hao walilalama kuhusu malipo duni pamoja na kunyanyaswa kwa wenzao ambao walikamatwa baada ya kudai haki zao. Ilichukua juhudi za seneta wa Nairobi Mike Sonko aliyelazimika kuingilia kati mzozo huo pamoja na kutafuta suluhu muafaka ya malalamishi ya wafanyikazi hao. Awali mwanakandarasi huyo alizuiwa na habari kulipiga picha jengo hilo huku walinda usalama wakiitwa kuimarisha usalama katika eneo hilo. Baada ya mawasiliano kati ya mmiliki wa jumba hilo na seneta wa Nairobi, wafanyikazi hao waliamua kurudi kazini huku wakitoa onyo kwamba hawatakubaliana na aina yoyote ya unyanyasaji dhidi yao.
Wameshikwa na sahii wamepelekwa katika jela tofauti tofauti, tusijue.
Hatukatai maendeleo ifanyike Kenya, hatukatai vijana wapewe kazi Kenya, lakini hatutaki vijana wanyanyaswe Kenya.